Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, kaka yangu Sheikh Kiburwa, na hapa alinitambulisha kwa Mufti, lakini nitambue uwepo wa katibu wetu wa mkoa, lakini pia uwepo wa ndugu yangu ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan. Na niseme tu kwa ufupi, manake mashekhe wa mkoa hawa wawili wa Kigoma na Mwanza wananijua mimi ule ujinga wangu wa itikafu, kwa hiyo wao wananisamehe. Kwa hiyo na mimi naamini meza kuu pia itakuwa imenisamehe. Tuko hapa kwa ajili ya dua ya mzee wetu, na hakuna kingine kinachofaa zaidi ya dua. Lakini tunapoondokewa na watu wetu wa karibu, tunakumbushwa jambo. Waingereza wana neno wanaliita mortality. Kwa wale wasomi wakitizama kwenye dictionary kule wataona mortality inatafsiriwa kuwa ni state of being subject to death, kuwa ni ile hali ya kujijua kwamba wewe ni mtu wa kufa. Hali hii mara nyingi huwa haiwapitii watoto wadogo. Hata akiumwa vipi, atamwambia mzazi nipeleke hospitali, anajua atapona tu. Lakini wataalamu wanasema ukishafikisha miaka 50 kwenda juu, ukilala usingizi ukakata ukaamka usiku, moja ya vitu vya mwanzo vinavyokujia inakupitia kama nikifa sasa hivi hali itakuwaje? Yaani ukishafikia umri huo kwenda juu, huwezi kukaa bila ya fikra ya kukupitia ikitokea sasa hivi itakuwaje. Ndio hiyo inayoitwa mortality. Chini ya umri huo wakati mwingine inamtokea mtu, lakini labda awe amenusurika kwenye ajali mbaya sana, hiyo ndio inamfanya anakuwa na hakika kumbe naweza kufa wakati wowote, au awe amepona kutoka kwenye maradhi makubwa yalimshika, hiyo inamfanya awe na hakika kwamba mimi naweza kufa wakati wowote. Hali hii ndiyo hali tunayotakiwa tuwe nayo katika maisha yetu. Ukiuza, ukinunua, ukifanya kazi, umeajiriwa, ukijiajiri, isiondoke fikra ya kwamba wewe ni mtu wa kufa, wakati wowote utaondoka ulimwenguni. Fikra hiyo na hali hiyo itakufanya ufanye mambo yako vizuri, kwa sababu kule unakokwenda unatakiwa uende na mzigo wa zawadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Mkishajua kuwa mtakuja kwangu, mkishajua kuwa mtakufa, mtafufuliwa, mtakuja kwangu, chukueni zawadi. Na kisha mwenyewe anasema hakuna zawadi kubwa kama kwenda kwake ukiwa na ucha Mungu, ukiwa wewe una takwa. Na neno takwa ni neno la Kiarabu, maana yake ni kujenga ukuta kati yako na mambo ambayo Mungu hayapendi. Katika neema kubwa Mungu aliyotupa sisi wanadamu, ukiwa na akili timamu, kila mmoja kati yetu anajua mambo ambayo Mungu hapendi, na ndiyo maana akiwa anayafanya hataki watu wamuone, na ikitokea umekutana naye anakasirika, unakuja mpaka huku, kwa sababu anajua yale ambayo Mungu hayataki na anajua ambayo Mungu anayataka. Sasa kuweka ukuta kati yako na yale asiyoyataka Mungu ndio inaitwa takwa, na inashikamana na mambo manne. La kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kumwogopa kwenyewe Sio kwa kuswali bega moja umepinda. Kumwogopa kwa kuacha aliyoyakataza na kufanya aliyoyaamrisha. Nguzo ya pili ya takwa, alamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'an, kuisoma, kuijua, kujua yaliyoamrishwa ukafanya, kujua yaliyokatazwa ukawacha. Jambo la tatu, waridha bilqalil, na kuridhika na kile kidogo alichokukadiria Mwenyezi Mungu. Usiende ukamdhulumu mwingine ili uongeze. Jambo la nne, nguzo ya takwa, walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya kufa, kujua kwamba wewe hapa unapita, wakati wowote utaondoka. Ndio maana mmoja katika wanazuoni masufi wakubwa waliopita akiitwa Albisti, na maneno yake aliyokuwa anapenda kuyasema yakipendwa kusemwa sana na mwanachuoni Mwenye Baraka, akisema ya khadim aljismi kam tasaa li khidmatihi, ewe unayetaabika kutumikia kiwiliwili kila siku, mara ngapi umetaabika kutumikia kiwiliwili? Na kila ukikitumikia huzuii kile wazungu wanaita aging process, kule kuzeeka huwezi kupazuia. Hata ukitengeneza kitanda kikubwa kama msikiti wetu, godoro likawa kubwa namna gani, ukafunga ukafunga vitu ambavyo unaamini vitakuweka vizuri, lakini kule kuzeeka kuna baki pale pale. Kwa yule bwana mkubwa anasema, atatlubu ribha mimma fihi alkhusranu, unahangaika kutafuta faida kwenye kitu ambacho msingi wake ni hasara tupu. Aqbil ala nafsi au ala ruhi wastakmil fadailaha, ikabili nafsi yako au ikabili roho yako ukamilishe matukufu yake. Fa anta bin nafsi la bil jismi insanu, wewe ni kwa nafsi ile, sio kwa kiwiliwili ndo unaitwa mwanadamu. Kwa hivyo suala la mortality, tunapofiwa na wazee wetu na watu wetu wa karibu, inaturudisha sasa. Isipite hivi hivi, tutafakari, tujiulize, kama leo unaondoka ulimwenguni, umebeba zawadi gani ya kupeleka na kwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu kule kuna kikao. Watu wema waliopita walikuwa hicho kikao kila wakikifikiria wanalia, wanagaragara, wanataabika. Kikao alichokisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu tarjumani, hakuna yoyote kati yenu isipokuwa atazungumza na Mola wake, tena bila ya mkalimani, wewe na Mwenyezi Mungu tu. Alafu mtu akiangalia kulia kwake haoni isipokuwa matendo yake aliyoyatanguliza, akiangalia kushoto hivyo hivyo, akiangalia mbele hana anachoona isipokuwa moto. Watu wema waliopita, kikao hiki kilikuwa kinawashughulisha sana. Kila siku anahangaika kufanya mambo mazuri, kila siku anatafakari kama kuna maasi yakimbie. Sisi tubebe fikra hiyo, tuishi nayo, tuzingatie hicho kikao, kwa kikao kile na yale utakaotakiwa kujieleza, iwe ndo sababu ya kusuluhisha ugomvi na ndugu yako, iwe ndo sababu ya kuondoa hasama na mtu mwingine, kwa sababu vyote hivyo havitokufaa. Nimalizie kwa kusema miili yetu imegawika sehemu mbili. Mwanadamu amegawika sehemu mbili, ana sehemu ya mwili na ana sehemu ya roho. Ndio haya maneno huyu bwana mkubwa anasema, fa anta bin nafsi la bil jismi insanu, we unaitwa mwanadamu kwa ile roho, sio kwa